Hey, mambo vipi? Mimi ni Dr. Love na karibu katika channel ya Dr. Love Tanzania. Huu ni mwaka mpya na mambo ni mengi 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 mapya. Leo nimekutana na swali kutoka kwa mdau wetu, anauliza, je, kukosa hedhi kunaweza kunisababishia nikakosa mtoto? Okay, kukosa hedhi kunaweza kusababisha usipate mtoto? Basi kama ni mgeni, naomba nitumie fursa hii au nafasi hii kukaribisha kusubscribe kwenye channel yetu hapo chini. Gusa kitufe cha kengele mbele ili kila mara ninapokuwekea video mpya uwe mtu wa kwanza kabisa kuitizama na kujifunza. Lakini pia kama una swali usisite kutuandikia kwenye uwanja wa comment hapo chini, lakini pia unaweza kulike video hii na kutuandikia ujumbe wa message kupitia namba zinazopita kwenye screen yako hapo. Message za kawaida, WhatsApp pia. Ikumbuke kuwa kukosa hedhi si ugonjwa bali ni dalili ya kuwepo tatizo katika mwili wako. Hivyo basi, iwapo tatizo hilo lina uhusiano na kutunga mimba na kupata mtoto, uwezekano wa kupata mtoto utakuwa mdogo. Ikiwa tatizo hilo litashughulikiwa mapema, basi ishu itaisha. Matatizo kwenye tezi za pituitary, hypothalamus pamoja na ovary au kiwanda cha kuzalisha mayai ya uzazi ya mwanamke ovary, ambayo yana uhusiano mkubwa na kukosa hedhi, husababisha pia tatizo la ugumba. Hilo ni jambo la msingi kujua kwamba matatizo kwenye maeneo ya matatu, kwanza pituitary, pili hypothalamus na tatu katika ovary zako, yana mahusiano makubwa sana na ugumba. Iwapo matatizo hayo yatashughulikiwa ipasavyo mapema, uwezekano wa kupata mtoto, kupata hedhi kwanza na hatimaye kupata mimba utakuwa ni mkubwa sana. Kwa ni vizuri ukapata tiba mapema. Lakini tatizo la kukosa hedhi ni jambo ambalo linawakumba wanawake wengi waliovunja ungo. Aidha, suala hili limekuwa likiwaletea usumbufu mwingi wa kisaikolojia wanawake wengi waliowahi kukumbana nalo. Okay, tatizo la kukosa hedhi au kwa kitaalamu linaitwa amenorrhea linaweza kutokea awali kabisa au baadaye, yani mapema. Ninapozungumzia awali inamaanisha mapema kabisa katika umri wa binti au wa mwanamke, au baadaye kabisa ukishazeeka au secondary kitaalamu wanaita. Ni vizuri unapokuwa na tatizo hili ukawahi mapema hospitali. Kama nilivyozungumza mapema, matatizo yanayosababisha kukosa hedhi ni kwamba yapo kwenye makundi matatu, na kama yatashughulikiwa mapema basi unaweza kupata hedhi tena kama kawaida, lakini pia unaweza kupata ujauzito na ukapata mtoto kama kawaida. Kama una swali jingine basi liandike kwenye comment hapo chini, like video hii, lakini pia unaweza kutumia maoni yako na maswali, ushauri na mambo mengine kupitia WhatsApp au message za kawaida kwa kupitia namba unazoziona kwenye screen yako hapo chini. Mimi ni Dr. Love, mpaka wakati mwingine, bye bye.